Maisha ya mwanadamu siku hizi za mwisho kweli yamo kwenye hatari kubwa sana. Wapendwa, siku zinavyokwenda mbele mambo yanaharibika, matukio yanayotisha yanazidi kutujia. Siku zinavyokwenda mbele mambo yanaharibika, matukio yanayotisha yanazidi kutujia. Kumbuka tetemeko lililotokea kwenye vilindi vya bahari katika Indonesia, likasababisha mawimbi makubwa baharini, yakaenda nchi kavu na kuvunja majumba, likasababisha mawimbi makubwa baharini, yakaenda nchi kavu na kuvunja majumba. Umepita muda mfupi hatuja sahau, kimetokea kimbunga New Ocean Marekani, ni bahari na katika makazi ya watu kuna maafa makubwa. Hurricane Katrina ni bahari na katika makazi ya watu kuna maafa makubwa. Hurricane Katrina.
Hii dunia wapendwa, ndiyo matatizo, tena hayatakoma mpaka Yesu aje. Vitendo vya ugaidi ulimwenguni mote, kila kona ni vifo, tutakwenda wapi? Lakini wewe ndugu, unapoyaona haya, unajifunza nini katika maisha yako? Lakini wewe ndugu, unapoyaona haya, unajifunza nini katika maisha yako?
Dunia hii siyo makao yetu, kwa kuwa imelaaniwa, itazidi kuharibika. Bwana Yesu alituahidi kuwa alikwenda mbinguni kwa Baba kutuandalia makao mazuri, ili pale alipo na sisi tuwepo. Njoni kwa Yesu, njoni watu
Matatizo tena hayatakoma mpaka Yesu aje. Vitendo vya ugaidi ulimwenguni mote, kila kona ni vifo, tutakwenda wapi? Lakini wewe ndugu, unapoyaona haya, unajifunza nini katika maisha yako? Lakini wewe ndugu, unapoyaona haya, unajifunza nini katika maisha yako?
Dunia hii siyo makao yetu, kwa kuwa imelaniwa, itazidi kuharibika.
Bwana Yesu alituahidi sisi
Bwana Yesu